Njia pekee iliyobakia kwa huu uhuni na ujambazi ambao wameufanya katika uchaguzi huu, au niseme uchafuzi, ni kukusanya majina, angalau majina 10,000, at least 10,000 names, halafu vitengenezwe vitabu vyenye majina hayo, vipelekwe kopi katika nchi zote ambazo zinaifadhili Tanzania. Kila nchi, kila bunge la kila nchi inapata kopi. Marekani wanapata kopi kwenye Senate, Uingereza inapata kopi, Ujerumani inapata kopi, Netherlands inapata kopi. Na kopi hizo ziambatane na petition ya kuomba kwamba kama kuna misaada yoyote au mikopo yoyote inayohusiana na Tanzania isitishwe mpaka hapo ambapo wataheshimu demokrasi na process za uchaguzi katika nchi na haki za binadamu. Na vile vile kopi hizo hizo zipelekwe Umoja wa Mataifa na vyombo vya fedha duniani kama IMF na World Bank kuzuia Tanzania kupewa msaada na mikopo ya aina yoyote mpaka hapo ambapo wataweza kufuta uchaguzi waliofanya kwa uhuni na matokeo yote ikiwemo ya urais, na kuhakikishia ulimwengu kwamba watatii na kufuata utawala wa sheria na kuheshimu chaguzi na kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi ambayo haiwi chini ya miguu ya mwenyekiti wa chama fulani ambaye naye pia ni mgombea. Hilo lisikubalike tena, period. Na uhakika kabisa kwamba huyu ambaye ametumia nafasi yake kama mteuzi wa tume ya uchaguzi na kutumia vyombo vya dola kulazimishia yeye pamoja na vikaragosi wake kuingia katika uongozi wa umma ambao hawajakubalika, hataweza kudumu miezi 6, hataweza kudumu kwa miezi hata 6 tu, bila mikopo, bila misaada na bila ushirikiano wa nchi moja moja na nchi na jumuiya ya kimataifa. Hataweza.